Naam, karibu sana, bila shaka uko vyema na kualika hapa katika Viwanjani. Leo ni siku nzuri na siku murua kabisa. Tunaianza wiki ama tunalianza juma kwa kuangazia yote yaliyojiri weekend, lakini pia na mengineo yote ambayo yanatupeleka katika wiki nzima hii yenye mambo mengi tu ya kila aina ya michezo. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe na niko hapa kama kawaida, na wacha nianze na mchambuzi wangu Abdul Kadir Saif Kudabash. Lazima kidogo uwe ulimi umechangamka kabla kuanza kulitaja jina, si ndio?
Uweke kalkala.
Eh?
Eh, shukrani sana.
Karibu sana Bwana Kudabash. Lakini pia tuko na mgeni kumradhi, Sandaland the only one. Mi natamani sana nijue jina lako kamili.
Jina langu kamili naitwa Sanda Omari.
Sanda Omari.
Yes.
Brand ikaja Sandaland.
Yes, Sandaland the only one.
Imekujaje?
Sandaland the only one ni ya kipekee.
Okay.
Kwa hiyo mimi napenda kuwa wa pekee. Kwa hiyo vitu vyangu pia napenda viwe vya kipekee.
Ya kipekee.
Kwa hiyo ikaja ile Sandaland the only one.
One. Kwa uko peke yako na katika biashara unajikubali kiasi cha kwamba unaamini unachokwenda kukifanya safari hii ni cha kipekee yako.
Niko peke yangu kabisa yani, kwa sababu Sandaland the only one ni wa kipekee, na katika biashara huwa nakuwa wa kipekee na vitu vyangu ni vya kipekee.
Vya kipekee. Basi sawa, nasi tutaupata hapa upekee wake katika hilo ambalo ametuletea leo. Naamini ni mambo mazuri. Tunaelekea kwenye msimu mpya wa mashindano mbalimbali. Msimu umalizika, lakini msimu huu hauwezi kuchagizwa na lolote kama timu hazijajipanga nje na ndani ya uwanja. Moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza thamani kwenye timu, nazungumzia jezi, mwonekano ule wa juu. Mavazi yako yanamaanisha namna gani umejipanga. Kwa bahati nzuri ni kwamba hivi karibuni tu dili nono kabisa lilitangazwa la mkataba kati yake na klabu ya Simba Sports. Sasa leo tajadili wamefikia wapi, mambo mazuri tuanze kuyatarajia. Bila shaka ndio sababu ya ugeni huu. Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Lakini mwana Simba anayekutazama safari hii au sasa hivi anataka kujua swali moja tu, jezi zipo, zimefika?
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa Azam TV, kituo namba 1 kabisa nchini Tanzania. Swali lako, nikienda kwenye swali lako Bi Fatma, jezi zimeshafika.
Naam.
Napenda niwahakikishie wanasimba kote nchini na walioko nje ya nchi, jezi zetu zilishafika, zipo nchini tayari, na klabu itakuja sasa kusema ni lini itazizindua. Lakini jezi zipo, tena jezi za kutosha, design nzuri, jezi ambayo hata ukweni utakwenda nayo.
Kuda, unakubaliana na sijapenda kicheko chako lakini.
Kanionyesha kwa mbali hivi
Umeiona jezi?
kama ni ile basi ni ile.
Inafananiaje?
Siwezi kusema.
Bwana.
Tuibie japo siri, inafananiaje?
Jezi nzuri hii.
Wasubiri, ni jezi kali.
Yaani jezi namba 1 hapa nchini Tanzania.
Namba moja. Kuna nataka ni share experience. Kuna mwaka tuliwahi kwenda nje ya nchi. Tulifika kwenye ile nchi ilikuwa Tunisia kama sikosei. Baadhi ya jezi tulizokuta kule za national team ya Tunisia ndio jezi za klabu hapa nchini. Sitaki kuitaja klabu yenyewe. Hii ni ya upekee.
Hii jezi ni ya kipekee. Kiukweli haijawahi kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo wana Simba, niwahakikishie, kaeni mkao wa kula, mtapata kitu bora, kitu chenye viwango kilichofanywa na madesigner wakubwa duniani.
Kwa hiyo kuna design ambayo umemtumia I design hiyo jezi.
Of course.
Na theme yake ni nini?
Atakuja sasa nikizungumza hapa atakuwa tayari
Kuchambua.
Yaani kila nikijaribu kumvuta, kumweka kati, anachomoa kabisa hataki.
tumeshamaliza utamu hapo. Tumeshamaliza utamu, lakini atakuja designer siku hiyo atazungumza maudhui ya jezi zetu.
Ataelezea. Turudi katika biashara ya jezi. Kibongobongo bado haijaanza kulipa. Nikisema hivyo tunasikia tu timu zinaingia mikataba bilioni 4, bilioni 2, lakini biashara kama biashara yenyewe huoni kama imeanza kuvilipa hivi vilabu, kwa sababu unategemea mapato ya jezi yanunue mchezaji ghali zaidi. Unaingiaje kwenye biashara ya namna hii?
Biashara yote inakuwa na changamoto, lakini changamoto kubwa ya biashara ya jezi ni counterfeit. Watu wamekuwa wanahujumu hizi klabu kubwa kwa kutengeneza counterfeit. Kwa hiyo wanamchanganya mlaji, hajui hii ipi ni original na ipi ni fake.
Ni feki.
Kwa hiyo mimi tu kwanza nitoe rai kwa wafanyabiashara ambao wasiokuwa waaminifu, wa Kariakoo na nje ya Kariakoo, Waache kuhujumu hizi klabu, waache kuhujumu biashara ya jezi, kwa sababu mapato ya klabu yanategemea biashara pia ya jezi. Sasa wanapokuwa wanaweka jezi feki, ni sawasawa unaihujumu hizi klabu ambazo zinakosa mapato sasa. Lakini biashara ya jezi ikisimamiwa vizuri ni biashara nzuri, na klabu mfano mwaka huu labda imekuwa shilingi bilioni 2, miaka mingine mitatu minne mitano itakuja bilioni 5. Lakini sasa kama wafanyabiashara hawa wasiokuwa waaminifu wasipostop kuleta feki, wataiua hii biashara ya jezi.
Sasa wafanyabiashara wakina nani? Sio kwamba ni nyinyi pia ambao huwa mnachukua itenda mnalazimika kutoa kopi ili kujilipa, kwa sababu pata picha, umetoa bilioni 4, bilioni 2 kila mwaka. Lakini kwa mwaka wewe unarudisha vipi hiyo bilioni 2 yako? Kwa maana lazima urudishe na faida juu. Sio kwamba huwa mnatoa hizo kopi.
Hapana, kwa sababu wewe huwezi kutoa kopi kwa sababu tayari ndio mwenye tenda. Kwa hiyo wanakuwa wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu pale Kariakoo, na tunawajua kwa majina na tutawapa mamlaka husika majina haya ili waweze kutusaidia mamlaka.
Wanawajua kwa majina.
Tunawajua kwa majina na tutawataja na tutawapa mamlaka husika waweze kudili nao.
Ubaya huo.
Ndio.
Ubaya huo ndugu yangu.
Hapana, sio ubaya.
Bilioni 2 usikosane na watu. Sababu ni biashara hiyo, unajua ni mtaji.
Hapana. Sisi tunalinda ile thamani na brand. Unajua unapokuwa unaleta fake unapoteza ule maana halisi ya kile kitu. Unapoteza ladha halisi. Mtu anataka avae jezi nzuri, atoke, ajisikie, aende hata ukweni kwa mkwe wake akiwa amevaa jezi ya klabu yake. Lakini leo hii mtu anafanya copy, anafanya fake yake, inashusha ile heshima ya klabu, inashusha ile heshima ya utu wa mtu. Unajua ukivaa ukipendeza unakuwa unajiamini, lakini sasa ukivaa kitu ambacho ni fake unapoteza ule muonekano na ile confidence.
Confidence. Lakini sasa mimi nikitazama kwenye jicho lingine la kawaida, sidhani kama wafanyabiashara pekee ndio wanaopaswa kulaumiwa. Wakati mwingine wao wanatazama mahitaji ya wananchi tu, ya mteja.
Ya mteja.
Mfano mzuri, sina uwezo wa kununua jezi 35,000, maana nimeona katika tangazo ambalo limetolewa bei ya jumla kwa wale wafanyabiashara wananunua 32,000.
32,000.
Unapata picha yeye anaenda kuuza bei gani?
Shilingi 40,000 atauza.
40. Sasa mimi leo hali yangu ya uchumi sina uwezo wa kununua shilingi 40,000. Lakini jezi ile ile hata kama inapotea quality, kwa sababu ukitazama quality inatofautiana kitu kidogo sana, ndaipata kwa 12,000.
Hapana, sasa ukiwa mzalendo wa ukweli ni lazima uoneshe uzalendo wako kwa klabu yako.
Kwa hiyo shida sio wafanyabiashara. Si
Shida ni wafanyabiashara. Shida ni wafanyabiashara. Lakini nikienda kwenye swali lako, yani mtu hawezi kuafford kununua ile shilingi 40,000. Ukiwa mzalendo wa ukweli, unapenda klabu yako, shilingi 40,000 bado ni kiasi kidogo cha pesa. Chini ya Uingereza nilikuwepo juzi tu. Jezi moja ya Manchester United inauzwa 250,000. Lakini watu wana
250,000.
50,000.
250,000, paundi 80. Paundi 80. Na watu wananunua, na watu wanavaa, na watu wanapendeza, na mtu anajisikia faraja kuvaa jezi ya timu yake.
Wananunua. Shida ni nini, Rashid?
Mimi sio Rashid.
Abdulkadir Saif Kudabash.
Shida nafikiri ni mfumo wa yani ni mfumo mzima wa biashara.
Bora hata umekataa mapema.
Kwa sababu hii sio issue tu ya Tanzania, Afrika kiujumla. Yani kupambana na counterfeits ni kitu ambacho ni kigumu kiasi. Lakini kwangu mimi kama ye uzuri ni mtu ambaye kashinda tenda, wakiweka misingi mizuri na kushirikiana, kwa sababu hawezi kupambana peke yake, kushirikiana na serikali ndio ambayo anaweza kuzuia hizi jezi feki. Kwa mfano kuna taasisi ambazo zipo zinazodhibiti let's say hivi vitu vya vyakula kikiwa kabla hakijathibitishwa, inakuwa ni rahisi kukamata kuliko kuzikamata jezi feki. Na uzuri anasema kwa majina wanajua na wanawafahamu kwamba inatoka leo labda kopi ya jezi fulani, kesho unaikuta ipo katika duka labda mfano labda Musa Saidi ana duka lake Kariakoo, unaikuta jezi iko pale.
Wanawafahamu.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinahitajika coordination kwa kati ya wafanyabiashara, mamlaka husika pamoja na serikali.
Mamlaka husika.
Lakini mimi nataka niulize swali moja.
Kabla ya swali kwake, hivi Azam FC ina jezi feki yote ushakutana nayo?
Yes, nilikutana na jezi feki Tazara.
Okay.
By the way, nilikuwa naelekea sikukuu hii juzi, nikamkuta mtu kaekwa jezi ya Kola, lakini ile jezi Azam haikuwa hata kuizindua. Yaani imewekwa logo ya Azam. Na sio tu Azam FC.
Nishakuta jezi Al Ahli Tanzania hapa ni feki.
Tanzania
Yaani kwa hiyo wanaweza kupata tu original moja na wao sina utaalamu nao, lakini navyoona wanavyopata original moja wanajua namna ya kwenda nazo.
kwenda nazo.
Yes, lakini swali langu katika kwa Sandaland, jezi zinakuwa produced wapi? Kwa sababu kuna utofauti kidogo. Hizi za Simba sasa hivi
Zinazalishwa wapi?
zinazalishwa wapi?
Unajua tukisema zinazalishwa wapi, tumeshawapa mbinu na
Connection.
Ah, okay.
connection ya kuweza kwenda kuzalisha,
Kuweza kuzifikia.
Okay.
ndio kwenda kuzalisha kule.
Okay. Lakini quality
Quality ni standard,
Ni standard.
ni standard quality.
ni standard quality. Kiukweli jezi ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana, ni nzuri, ni nzuri sana.
Okay. Kwa hiyo kile kilio cha wana Simba msimu huu hakipo.
Kwa hiyo kilio cha wanasimba sasa, upele umempata mkunaji.
Simo mkunaji.
Okay.
Mkunaji mwenyewe ni Sandaland the only one.
The only one.
Wanasimba watavaa jezi zao na kwa siku husika na mahala popote, na the same day siku tunayovaa Dar es Salaam hapa jezi kwa muda huo huo zitapatikana Mwanza, zitapatikana Kigoma, zitapatikana Dodoma, Arusha na mikoa mingine yote zitapatikana the same day kwa muda huo huo.
Okay.
Dar es Salaam tukizindua tu, Dodoma watavaa dakika hiyo hiyo, Mwanza watavaa dakika hiyo hiyo, Kigoma watavaa dakika hiyo hiyo, Arusha watavaa dakika hiyo hiyo.
Utavaa. We. Okay.
Okay.
Sasa natamani pia nijue ili kuchukua uamuzi wa kiasi gani kuamua kuwekeza pesa yako Simba Sports Club katika upande huu wa jezi, ilhali tunafahamu soko lililopita lilikuwa limefeli kwa kiasi kikubwa, kwa maana jezi za Simba hazikuvalika kulinganishwa na wenzao upande wa pili watani wa jadi ambao mafanikio yao yamekwenda sambamba na mauzo ya jezi.
Kiukweli upande wa pili kama wameuza zaidi au hawajauza zaidi sina hizo takwimu, lakini mimi ilinichukua muda mchache kufikiri. Nikakaa na management yangu wakanishauri, wakasema sana, kwa nini usichukue jezi ya Simba? Wewe ni mwana Simba, wewe ni mshabiki wa Simba kindaki ndaki, kwa nini usije ukaleta mapinduzi katika jezi? Nikaona kweli ipo sababu ya kufanya hivyo.
Ya kufanya hivyo.
Kwa hiyo nikachukua uamuzi na nahakikishia sijutii uamuzi wangu, ila watapata faraja wana Simba msimu huu na kuendelea.
Bibi naye Simba eh?
Of course.
Aha, sawa. Nilimuona mnashirikiana.
Ndio.
Labda naye aliweka vionjo vyake pale kwenye design.
Anavyo.
Anavyo.
Tulikaa jopo bali kidogo. Jopo.
Mmetisha.
Kabisa.
Lakini huoni kuna fursa ya mauzo ya jezi kuendana sambamba na usajili bora zaidi wa Simba Sports Club?
Of course viongozi wetu wako makini, tunawaamini, wanajua, wanaweledi, wako kwenye mpira miongo na miongo. Kwa hiyo wameniambia na wakunihakikishia mchezaji yoyote watakayemtaka nchi hii watamnunua.
Watamnunua.
Na mimi sina mashaka na viongozi wangu.
Okay. Tumeonaga baadhi ya mataifa jezi ya mchezaji inaanza kuuzwa kabla ya mwenyewe kufika.
Kufika.
Kwa maana jezi inapewa thamani aidha sawa au zaidi ya mchezaji husika.
Ile inategemea pia na brand ya hayo makampuni. Unajua mfumo wa biashara wa Europe ni tofauti kidogo na wa Afrika. Hizi unavyosikia makampuni makubwa, pesa ambazo zinazopeleka sometimes kwa klabu haizidi nafikiri 11% ya hela ambayo anayopeleka. Lakini kwa Tanzania, hasa kwa mfano mzuri labda wa Simba, walichokifanya ni kitu kimoja kikubwa sana, kumpa tenda mtu, yeye mtu awape hela. Production, sijui kumake kila kitu, mfumo wa mauzo haihusiki na klabu, anahusika na mtu kwa coordination na klabu. Nafikiri ni kitu kimoja kikubwa sana. Lakini ukirudi katika kuuza jezi kabla ya mchezaji, nafikiri ni namna ambavyo hizi kampuni zina brand. Kwa mfano, let's say Simba inahusishwa na wachezaji kadhaa, labda sasa hivi jina la Onana ndo limetamba sana, labda let's say la Pulga, Lionel Messi.
Hata Lionel Messi kwa mfano.
Tunaweza tuka expect labda Sandaland anaweza akaja na idea ya ile jezi ije katika mfumo fulani tofauti ambao labda haukuwahi kufanyika nchini. Kuna watu waliwahi kuleta jezi zile za kale. Mfano huyu ni mkongwe anaelewa kwamba miaka ya 93 Simba ilifika fainali, labda kuna some sorts ya examples ya jezi walivaa Labda let's say kwa msimu huu pia itakuwepo.
Itakuwepo.
Ile ni namna ambavyo zile kampuni zinaenda. Sasa kwa Tanzania unajua hii issue ni issue mpya kiasi. Hata yeye anaweza akakiri changamoto anazokutana nazo katika biashara ya jezi alivyoingia na changamoto ambazo labda katika nguo za kawaida. Kwa hiyo ni system nzima tu ya mfumo wa uuzaji.
Jambo la uhakika ni kwamba wanasimba watavaa jezi siku ya Simba Day, si ndio hiyo?
Wanasimba watavaa jezi siku ya Simba Day, siku ya uzinduzi watavaa jezi, na mashindano haya yanaenda kufanyika
Ayo Super League.
Tanga ya
Nini ngao ya jamii hiyo.
Ngao jamii.
ngao ya jamii. Kwanza watavaa jezi ya league, watavaa jezi ya Super League, watavaa jezi ya Champion League.
Du.
We, kwa ni tofauti hizo.
Ni tofauti, ni jezi tofauti.
Yaani hizo ni jezi tofauti.
Umetisha.
Na kwa hiyo ina maana kutakuwa na jezi ya ligi, kutakuwa na jezi ya ile ya ngao.
Kutakuwa na jezi ya ligi, kutakuwa na jezi ya vijana, kutakuwa na jezi ya Super League, kutakuwa jezi ya Champion League na jezi ya ligi ya nyumbani na jezi ya wanawake.
Du.
Du.
Umetisha. Imekuwaje?
Kwa sababu simesema Sandaland ni the only one. Kwa hiyo lazima tuje kipekee, tuwafurahishe wana Simba kwa sababu jezi ni alama kubwa.
We. Wanasimba.
Nilivyokuwa juzi na kwenda kuangalia mechi ya Wembley,
United na City.
United na City Wembley pale, nilivaa jezi ya Manchester United. Mimi ni mshabiki wa Manchester United. Lakini njia nzima watu walikuwa wanafurahi ukiniona nimevaa jezi ile. Kwa hiyo jezi ni kitu kikubwa sana katika klabu.
Kikubwa sana.
Yaani ni kitu kikubwa, huwezi kufananisha na kitu kingine chochote.
Chanzo kizuri cha mapato ya club ni mauzo ya jezi. Yaani kama itawezekana kudhibiti hii mianya ya jezi feki ambayo ndo zinanunulika zaidi, bila shaka club zitanufaika sana na mauzo ya jezi.
Counterfeit.
Of course, na tunaiomba mamlaka, tunaziomba mamlaka husika, FCC, polisi, waziri wa viwanda na biashara na mamlaka zingine za kiserikali wazisaidie hizi klabu kwa kulinda mali zao, kwa sababu klabu hizi zinahujumiwa sana kwa sababu ya issue ya jezi na mapato mengine.
Naam.
Kwa hiyo tunamuomba mkurugenzi mkuu wa FCC, tunamuomba waziri wa viwanda na biashara na mamlaka zingine, polisi na kadhalika, waweze kutusaidia kuhusu kudhibiti hii counterfeit.
Yes. Sawa. Kwa kumalizia sasa, pengine una lolote lile la kulisema aidha kwa wanasimba, wanachama, mashabiki, wapenzi au wengine wote ambao macho na masikio yao wanataka kujua kuhusiana na uzi mpya wa Simba Sports Club.
Mashabiki, wanachama, wapenzi, tutakapozindua jezi tu mtazipata kwa wakati huo huo bila kuchelewa popote nchini. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mkatae kuvaa jezi feki, kwa sababu huwezi kuwa mzalendo wa ukweli, unapenda klabu yako ukanunua jezi feki. Nendeni mkanunue jezi kwa sehemu husika tutakazozitangaza, na tutatangaza. Mwanza mtazipata kwa nani? Dodoma mtazipata sehemu gani? Kigoma mtazipata sehemu gani? Arusha, Mbeya, kote tutatangaza. Kwa hiyo wanasimba, mnabidi mvae jezi mpya siku ya Simba Day, ambayo ndio sikukuu yetu ile bwana. Simba Day ndio sikukuu yetu sisi wana Simba. Kwa hiyo wavae jezi mpya, waende kabisa. Kutakuwa kuna jezi, kutakuwa kuna kofia, kutakuwa kuna, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo nisimalizi utamu, lakini vitu ni vizuri, vyenye viwango vya kimataifa.
Vingi sana. Sandaland, the only one. Na anakuja kipekee safari hii. Tukushukuru sana na umekuwa wakati mzuri sana. Bila shaka mwana Simba nyumbani amefurahi sana kusikia na akisubiri kwa hamu mambo mazuri kutoka kwako.
Asante sana.